Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Gumu zaidi, usielewe. Yani kwa kirahisi wanatumia, unaona kichwa yako, ubongo, wanatumia pande zote za ubongo, left na right. Yani kwa hivyo wanaweza weka mambo mengi sana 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 kwa hiyo kichwa yao, na ndivyo unaona mama anaweza kuwa anapika hapa, ananyonyesha mtoto, na mwingine kako hapa anakalisha kwa kijiko, huyu ananyonya na anapika, alafu mwingine mkorofi hapo, mama bado atamuadhibu akiwa hapo. Inaitwa multitasking. Mama anaweza, mwanaume vile ameumbwa anaweza fanya kitu kimoja peke yake. Atakuwa angalieni kadole kangu. One, ikiwa ni kula ugali, ndivyo unaona Giselle nakula na hafikiri kitu. Hata mambo ambayo anazungumza anaweza changanya kabisa. Nakwambia hii uchaguzi sijui sasa itakuwa namna gani. Muulize uchaguzi gani? Sasa, uchaguzi ni maneno unasikia ya mambo ya sijui ya referendum. Sasa kwa sababu anakula hawezi kufikiria vizuri mambo mengine. No. Hai, nakwambia mama anaweza, na wakati huo wote mama anafanya haya mambo, hata anaongea na anaongea kwa ufasaha sana, anajua kila anasema. Wewe nimesema nini hapo? Hiyo maji nimesema nini? Ati bakuli tatu sasa. Na wewe unafanya nini hapa? Kuja hapa. Sasa hiyo ndio inafanya capacity yao ya kukumbuka mambo hata miaka 10. Wacha kama tuendelee. Sasa usikiza hii ni maneno watu vile wameshikwa hii dunia. Na mama mtuambie na madem vile wameshika sisi vizuri sana, msiogope. Katiba inalinda nyinyi. Mimi kama nilidanganya nafanya kazi Kitale, baadaye nikapatikana naishi Eldoret. Sema kuchanganyikiwa. Ronald Kim mmoja, hao ni wanaume ameanza kujitangaza. Mimi kama unaitwa Jafred Benji, mimi kama nilisahau nilikuwa nimehamia dem, nilienda kutembelea auntie Jumapili nikasahau. Jamaa moja akaniuliza nilikuwa wapi, nikamwambia nilikuwa home nasalimia mamangu Rose Benji. Kama unacheka nini? Ni kweli hii maneno nakwambia ni hivyo. Haya, kama please ambia mwanaume watupatie ukauongo kidogo tu, wasiwe wanaenda sana. Sestina Mutini. Haya, kama ni vizuri sana, waacha watuambie hii maneno hiyo leo. Waacha waseme nini. Lilian Zakayo. Hey. Kuna mwingine hapa jamaa anasema mjitetee leo, niko hapa nasoma tweets zenu. Kama mimi siwezi nikasema sahi kwa sababu Mjibibi yako hapa na anasikiliza Peter Madolio. Kama ufukuza hiyo mtu hapo. Yes. Anatuharibia kipindi kwa sababu sisi tunataka watu ambao hakuna mtu anafukuzwa wewe. Haya, wacha tuangalie SMS na ni kupitia 22106. Tuangalie pahali ambapo ulishikwa na ni kutokana na mambo haya ya kumbukumbu. Wanaume hatuna memory. Ikifika siku mbili tushasahau bwana. Mama anakumbuka miaka 10 iliyopita wakati mlikutana naye, hata vile ulikuwa umevalia, ulikuwa una shati nyingine ya yellow na kifungo ya tatu kutoka juu haikuwako. Ati miaka 10 iliyopita. Halafu na anaendelea tu, hilo shati la yellow ulipatia yule nani kaka yako mdogo anaitwa Juma. Juma na kiherehere yake. Baada ya miaka 2 shati hiyo akaianika pahali kulikuwa na magombe, gombe la jirani mwingine wenu hapo, na wewe hata ukumbuki na ni kwenu. Hilo ligombe likatafuna hilo shati kabisa, mkono huu wa sasa kila nasahau sahau kama ni mkono wa kulia wa shati ama ni mkono wa kucheka, hii ya kushoto. Nakwambia, hii watu chunga sana, usidanganye mbibi. Hata nyinyi machali mnakona mademu hapo. Hawa watu wako na memory nyingine kali sana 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 sana. Haya, wacha tuangalie mwingine hapa anasema namna gani. Ni kupitia tweets.
At Radio Citizen FM, kama wakati waliumbwa wakati wanaume wamelala, ndio maana hawaeleweki. Hakuna kitu kama hicho nimewaambia ni nini. Hii dunia inakaa hivyo namna gani? Kama wewe lazima uandike vitu jikaratasi hapo ndo ukumbuke points, but maybe inaweza kumbuka makosa ulifanya 2010 Saturday saa 7 Mugira the first. Inawaambia mimi Kamau nilidanganya mubibi, niko naye saa hii, mimi ni mwanajeshi, lakini venye tulikaa mwezi mmoja akaniuliza mbona sirudi kazi, nilishindwa kumjibu. Mungu anisamehe. William Oyavira wa Matioli, kushikwa nayo unakamatwa bwana, peupe, utafanya nini? Utadu? Hawa watu wanakuwa na memory nyingine ya juu sana sana sana, na ni vile wameumbwa. Aya,